Wilaya ya Kiteto mpaka jana zaidi ya washiriki 150 wananchi wameshajisajili na zoezi linaendelea. Lakini kwa Babati sisi ndio wenyeji. Mimi na viongozi wenzangu, wakurugenzi watendaji na watumishi na wananchi wote, sauti ya mkuu wa wilaya ni sauti ya wananchi ndani ya wilaya anayoiongoza. Niungane na waheshimiwa wakuu wa wilaya wenzangu kwa yale walioyasema. Sisi tuko tayari. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama kuna mtu alikuwa anadhani kwamba jambo hili halitawezekana, jambo hili tumeisha linywa na lazima tulimeze, na tukuondolee wasiwasi kwamba wakuu wa wilaya wote na viongozi wenzangu kwa wilaya ya Kiteto na wilaya ya Babati ambao ni wenyeji, hatutakuangusha na tutahakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa Michael Semindu, ni mkuu wa wilaya ya Mbulu. Niko hapa kuunga mkono juhudi zako, mpango wako, na nikuhakikishie kwa niaba ya wananchi wa Mbulu, sisi tutakuja kwa wingi siku hiyo, tutashiriki, tutachangia na tutatoa michango yetu kuhakikisha lengo uliopanga linafanikiwa. Mtoto wa mwenzio ni mtoto wako, watoto wa mkoa huu ni wa kwetu.
Ndugu mkuu wa mkoa, tukushukuru kwa kuanzisha jambo hili katika mkoa wetu. Tunafahamu ni alama kubwa, na katika alama hii ninachoweza kusisitiza, sisi wana Hanang' tumejipanga na jambo hili tumelipokea kwa mikono miwili, mikono ya moyo wa shukrani, kwa ajili tunakwenda kuokoa maisha ya watoto wa sasa na wa baadaye, na tunaenda kuliokoa taifa letu.
Manyara Tanzanite Marathon safi! Hatua moja. Kwa kweli wananchi wa Manyara mmetutia moyo sana sana sana. Mimi kama katibu tawala wa mkoa, mimi naomba nitoe logistics za siku kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 24. Tarehe 21 tunapokea wageni kutoka mikoa yote ya Tanzania. Mpaka sasa hivi tuna wananchi ambao wamejiandikisha zaidi ya 1500. Kwa hiyo tunategemea lengo la wananchi 3000 tuliojiwekea tutalivuta.
Kimsingi mbio hizi safari hii tumezileta Manyara Tanzanite Marathon kuweza kusaidia ujenzi wa jengo hili la watoto njiti. Lakini mbio hizi kwenye mkoa huu zitakuwa endelevu kwa sababu unapozungumza mbio duniani chimbuko lake ni ukanda huu na ni hapa tulipo Manyara. Wakimbiaji wa kitaifa, wa kimataifa ambao wanavunja rekodi duniani kwenye mbio kubwa huko Japani na wapi wanatoka mkoa huu wa Manyara. Kwa hiyo tunadhani pia hii ni fursa kubwa zaidi ya kuweza kuendeleza jambo hili la ukimbiaji, na ndio maana safari hii kwenye hizi mbio pia ni tofauti na mbio zingine zote zile. Tumeweka mpaka mbio za watoto za mita 200. Tunataka pia watoto waanze kutengeneza utaratibu wa kukimbia. Kwa sasa hivi tunakimbia kwa ajili ya kuchangisha hizi fedha tujenge jengo kwa ajili ya kuokoa maisha ya watoto njiti, lakini baadaye mbio hizi zitakuwa ni mbio endelevu.